Ebana, Idris Sultan leo kwa mara ya kwanza ameconfirm kuwa moja kati ya sababu kubwa ni zile ambazo tumekuwa tukizifikiria kuhusiana na Wema Sepetu, Tanzania sweetheart, binti Lialia, kwamba sababu ni ile ambayo tulikuwa tunaifikiria pia kwamba inawezekana ilipelekea braza akafilisika mtonyo wake kwa sababu ya kuwa na mahusiano na Wema Sepetu. Sasa ameandika mengi Idris Sultani leo, anasema wanakwenda kutimiza miaka 10 tangu ule mpunga utoweke kwenye mikono yake. Na watu wengi mmekuwa mnahoji sana kwamba zile pesa zilienda wapi. Je, ni kweli madam alichangia? Nafikiri kwenye pitapita zako hivyo utakuwa umekutana sana na hili swali, watu wakiuliza pia kwamba Idrisi, pesa za Big Brother zilienda wapi mpaka leo? Shilingi milioni 300 za KTZA. Sawa, hivi ilikuwa milioni 300, 300 fulani hivi. Sawa, ama 200. Kitambo kweli. Sema sawa, najua inawezekana pia unakumbuka vizuri kama nimekulisha matango pori hapo, tekana sawa. Sasa turudi kwenye kile ambacho Idris Sultani ameweza kukubali na kuonesha kukilalamikia pia. Kwanza amekubali kwamba wanawake wanaweza kukufanya ukapukutika ile puko kabisa, yani ukabaki huna kitu, najua zile. Bana, noma sana. Nafikiri nipite na ujumbe wa Idris Sultani juu ya kile ambacho aliweza kufanyiwa na dada yetu Wema Sepetu mpaka leo hana mpunga wowote. Na kama unavyomfahamu pia Idris ni mmoja kati ya mabradha ambao wanaaminia sana utani, utani mwingi, lakini sometimes wanasema ukitaka kujua ukweli wa watu wanavyokuchukulia wasikilize kwenye stori zao za utani. Kuna watu wana namna ya kuwasilisha ujumbe hata kwa mabosi zao wakiwa kwenye utani mwingi, so kuna muda watu wakiwa serious hawawezi kuathirisha hisia zao. Wasikilize sana washikaji zako ya time wakiwa wanakutania tania pale, ndio utajua wanakuchukulia chukulia vipi bwana. Sasa Wema Abraham Sepetu, tunakumbuka hiyo time Idris Sultani bwana ametoka zake Big Brother, amejishindia mpunga wa kutosha. Hapo ndipo tulianza kumuona yeye akiwa karibu na Wema Sepetu. Sasa watu wengi walikubali kwamba kilichompeleka Wema kwa Idris Sultani ilikuwa ni mtonyo, lakini pia hiyo time Idris Sultani alitujuza kwamba atahakikisha Wema Sepetu anapata ujauzito, na baadaye tukaona wanafanya baadhi ya interview akitujulisha kwamba tayari Wema amepata ujauzito. So tukasema ni jambo zuri na tukaona alisubiri kwa hamu, akajiita daktari bwana Idris kwamba ametatua lile tatizo la Wema Sepetu, lakini ilienda miezi kama miezi miwili tukasikia eti ule ujauzito umeharibika. Unajua Idris mambo mengi, so hatujui kama alichotupanga ni kweli ama ni kweli alichotupanga, sisi hatujui. Sasa Idris Sultani bwana anasema uzinzi unachoma sana uchumi, ni wanawake tu ndo angalau wanafanikiwa na uzinzi. Sijui unanielewa. Bana, zingatia hii hapa kuhusiana na uzinzi, inatoka kwa Idris Sultani. Anasema uzinzi unachoma sana uchumi, ni wanawake tu ndo angalau wanafanikiwa na uzinzi. Asa watu wakahoji, Idris kilikukuta nini? Kuna mwamba huyu hapa anaitwa March 7 anasema nakuelewa bro. Hapa Idris amejibu, anasema nafikiri hapa ndo ameandika kiundani. Anasema December 2024, hii hapa ni 2024, tunatimiza miaka 10 ya ile pesa mlioniuliza kila siku tufanye. Anasema tufanye na sherehe kama vipi, maana kwa mlivyokomaa na ulipeleka wapi ile pesa, naona ni jambo letu kabisa. Bana, sijui kama nitakuwa nimemuelewa hapa Idris kwa hiki. Lakini nimemuelewa hapo chini juu aliposema uzinzi unachoma sana uchumi. So inawezekana pia brother uchumi ulichomwa na mama hapa Wema Sepetu, kwa zile ndo swali ambalo watu wengi wamekuwa wanamuuliza kwamba ulipokuwa na Wema tu 300 zile kama zilipotea hivi. Sasa hapa ametujuza kwamba 2024 tunatimiza miaka 10 ya ile pesa. Sema nikukumbushe kitu kingine, Idris ameitujuza kwamba pesa yake aliinvest kwenye biashara za viatu huko ambapo kuna time pia aliwahi funguka kwamba ile viatu ilikuja ikamkata. So hatujui kama ile biashara ilifikia wapi. Maybe hiyo anasema Disemba 2024 ndio tutajua ile pesa iko wapi. Kama lakini anatimiza miaka 10 ya ile pesa hiyo Disemba tangu hela itoke. Kwa miaka 10 itafika hiyo hapo Disemba. Sasa hivi ana miaka 9 tangu kuchoma uchumi wake.
Sasa sijui umejifunza nini kwenye hii hapa ambayo Idris Sultan ameshare na sisi kwa siku hii hapa muhimu kabisa ya leo Jumatano fulani hivi iliyotulia, lakini naamini utakuwa umeenjoy pia, kwa kujifunza ni sehemu ya maisha. Amini ya kwamba uzinzi unachoma sana uchumi wa wanaume wengi kinoma noma kutokea hapa nchini Tanzania. Sijui kwa upande wako umaichoma uchumi na mwanamke wako mlikwengo gani, wapi, walichomaje? Bwana, nimejikuta na smile tu hapa. Sema fresh, endelea kuitizama Hot Chamber na kuniandikia ujumbe pia kuniambia unaitizamia kutokea wapi. Mimi nitaenjoy kinoma noma. Sema fresh, kazini wako. Mimi na sign out saa hii hapa. Baadaye sana narudi nitakuwa na jambo langu hapa. So stay tuned, don't go anywhere.